Ni kuelekea katika mtanange wa NBC Premier League kati ya Tanzania Prisons wana jelajela dhidi ya Dar es Salaam Young Africans utakaopigwa leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mtanange huo, kama unavyotazama katika video, ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikiwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao mtanange huo utakwenda kupigwa siku ya leo. Tukumbuke Dar es Salaam Young Africans wana uchungu wa kutoa sare dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wao wa mwisho uliopita huko Kigoma baada ya kutoa suluhu ya bao 0-0. Hadi ninavyokuambia hivi sasa, Dar es Salaam Young Africans wanaongoza mbio za ubingwa wa NBC Premier League wakiwa kileleni wakimzidi wekundu wa Msimbazi Simba kwa tofauti ya points 10. Simba Sports Club walikuwa wanazidiwa tofauti ya points 13, ila baada ya mtanange wa jana na kuibuka na ushindi wa magoli 4-1, hatimaye Simba imepunguza gap hilo na sasa wanazidiwa takriban points 10 na Dar es Salaam Young Africans. Lakini siku ya leo Yanga wakishinda katika mchezo wao, basi wataongeza gap la points na wenda zikabaki points 13. Lakini Dar es Salaam Young Africans wakipoteza katika mtanange wa leo, basi zitabaki pointi hizo hizo point 10, alafu Simba kija kushinda katika mechi yao ijayo huenda pointi zikadrop hadi pointi 7. Hivyo mtanange wa leo ni mtanange muhimu sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Unapotazama hapo katika video, wewe mtazamaji wa Habari Kwanza, ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikiwasili katika uwanja. Hapo unamuona Yannick Bangala ambaye pia atakuwepo katika mchezo wa leo, Kibwana Shomari wakisalimiana na Engineer Hersi Said wakati wakitoka katika basi lao wakiingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni wachezaji mbalimbali ambao watakuwepo katika mechi ya leo. Huyu hapo ni Feisal Salum Feitoto, huyu hapo ni Dickson Job ambaye anapita. Crispin Ngushi pia atakuwepo katika mchezo wa leo. Bado kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akijatoka. Huyu hapo ni Yannick Bangala. Endelea kusalia Habari Kwanza, tutaendelea kupa updates ya kikosi cha Yanga pamoja na atakayoendelea katika mechi ya leo.